Yes, Dullvani leo kwa mara nyingine tena huyu hapa. Dullvani bwana anaonekana amekuwa kibonge. Yaani sijui anakula nini bwana, au ndo umeoa mzee mwenzetu?
Hamna, January sio ngumu kwa kila mtu.
Eh?
January sio ngumu kwa kila mtu msee.
Ah, kumbe
Yeah, nimenenepa sana kaka.
na umenenepa Januari hii.
Mpaka naogopa. Disemba hii nilikuwa nimekonda, Januari imeingia tu.
Ukanenepa kunenepa.
Tarehe 20 sherehe jua nafutuka. Ngaona kumbe hivi vitu bwana sio kwa kila mtu vigumu.
Noma sana. Unafanya nini? Mbona umenenepa hivi? Umeoa au?
Hapana, sijaoa. Sema tu unajua ukishafanya sana kazi, muda wa kula yale malipo yako sasa. Kwa hiyo unakuwa unajiachia. Kwa hiyo nahisi tu kama nimejiachia.
Ah, unahisi huu mwili uko sawa kwenye kazi yako?
Au nini?
Huu mwili wako ni sawa kwenye kazi yako?
Kazi yangu kwani? Of course mwenyewe mwili siupendi. Kwa hiyo nipo kwenye harakati wa kuweka sawa. Naona hata juu hapa nimejipiga dread nini. Kwa hiyo nipo kwenye wakati wa kujiupdate zaidi.
Okay.
Kwa hiyo very soon naweza nikakonda. Alafu mimi nikionaga nimenenepa kama hivi, huwaga na kuna dawa natumiaga hivi. Nauzwaga kama 500,000.
Na.
Unatumia baada ya kama wiki hivi na siku kama 4, unakimaliza tu basi mwili wenyewe unaisha.
Ah, okay.
Yeah, kwa hiyo sio issue.
Sawa, maisha mazuri lakini kwanza moja kati ya wasanii ambao ama mimi ni moja kati ya wachekeshaji ambao pia wanaotajwa sana kwamba una mpunga mwingi sana, jina lako bana linatajwa sana, tuwaga nakutana nazo, lakini nakutana siku hizi na macomedian wengi sana wanajitapa, wana hela sijui na nini hivi, unakutana nazo hizo? Unakutana nazo lakini vijana bana, mimi ndo mchekeshaji mwenye hela, akaunti yangu imeshiba kiasi fulani. Niliona comedian mmoja bana anatembea kabisa na begi limejaa mpunga, nikasema mbona kama nataka kuovertake hii nafasi pia ya Dullvani.
Hela sijifichi msee. Hela sijifichi. Ukiwa na hela basi watu wataona yani. Yaani hata uifanyaje. Yaani hela huijifichi. Alafu hela sio ya kuipiga kelele sana. Yaani hela yenyewe ipo tu.
Okay.
Yeah.
Hela haijifichi.
Hela haijifichi msee.
Kwa hiyo hizi kelele waga ni kelele tu za mitandaoni.
Sasa sijaona huyo mtu anayefanya hivyo, lakini nikimwona mimi nikimtazama tunajua huyu anazo, huyu hana. Sasa mimi mwenyewe si nimetoka, yani nimetokea huko huko, unajua kwamba huyu hana, huyu anazo, huyu hana, huyu kelele tu, huyu labda hela tu kapewa.
Kwa hiyo wewe Dullvani, lakini tunaonaga mara nyingi unasema na wewe mzigo upo. Sasa na wewe uone kwamba labda anaweza kuhisi kwamba bana Dullvani zile kelele zake kwenye mitandao bana yanaweza kuwa ni maneno. Kwani wewe benki tuseme ukweli, benki sasa hivi mzigo unaweza kuwa umeshiba kiasi gani?
Sasa benki hizo privacy mzee, hizo privacy, ila of course kwa ninachokifanya mimi kinanilipa. Mimi nafanya show ya DSTV, nipo kwenye kipindi cha Kitimtim, nalipwa. Sijui umenielewa. Na DSTV ni platform ambayo kiukweli inawalipa watu vizuri sana. Ukianza kuangalia hata msanii mmoja mmoja unaona tu the way walivyo. Kwa hiyo ni platform ambayo inalipa vizuri na DSTV. Sasa hivi nafanya kazi pia na Fanta, mzee, hizo kampuni zote kubwa. Nafanya kazi na Toshicago, mzee, hizo pigia tu mahesabu, of course, pigia tu mahesabu madogo. Mfano mimi kila mwezi labda kila kampuni inanilipa mimi milioni 4. Pigia tu mahesabu madogo hizo kampuni tatu. Pigia tu mahesabu madogo, labda kila mwezi mimi nachukua milioni 4 hapa, milioni 4 hapa, milioni 4. Kwa hiyo ni hela ambayo kiukweli mimi inanikidhi, naendesha maisha yangu, nakula nachokitaka, nakaa kwenye nyumba nayoitaka, naendesha gari nayoitaka. Kwa hiyo ni hela ambayo mimi naweza nikasema nina hela kwa sababu kila ninachokitaka nakipata tena kwa wakati. Kwa nini niseme nina hela? Hela sio lazima sijui uwe na mabilioni, yani inaonikidhi mimi naona nina hela.
Kwa hiyo na zile story ambazo zinazungumzwaga mtaani kwamba mshikaji wetu Dullvani anadai kwamba anamiliki ana mpunga mrefu, lakini zikaibuka story kwamba bana wewe ni mmoja kati ya watu ambao pia unaongoza sana kukodi magari yadi. Nimekuja kukutana nayo hiyo.
Hiyo sijawahi kukutana nayo, lakini kama ndo inasemekana hivyo, kwani ukodi gari msee? Mimi nafanya, unajua mimi nafanya sanaa, alafu mimi ni comedian ambaye kiukweli mwaka wa 7 huu na still bado niko hapa. 7 years huu wa 8 na still bado niko hapa. Walikuwepo hao wengine wengine wakina Mkalinini sijui yule, sijui ndo huyo hayupo.
Mkali wenu. Mkali wenu yupo wewe.
Yupo.
Yupo.
Basi mnamuona nyie.
Wewe umuoni?
So mimi watu wengi hawamuoni, labda wewe Carrymastory kama ulipiga naye story jana ndio maana unahisi yupo. Walikuwepo hao, walikuwepo nani yule sasa hivi ana mzungu.
Ah, Jaymondi.
Nakutana naye video zake kidogo.
Ina maana hata wachekeshaji wenzako hawajui majina.
Ah, sasa unajua mimi nakuwa labda sura, majina saa nyingine ananichanganya.
Jaymondi humjui?
Nani?
Jaymondi. Kwa hiyo unaweza kuniambia hata Jolly Master humjui?
Kwa hiyo unaweza ukaona
Ah, Jolly Master humjui, unamjua?
Jaymondi mimi mshikaji wangu, ni mtu ambaye tunaongea.
Unamkataa mdogo wako.
Kwa hiyo kama Jaymondi ni mshikaji wangu, ni mtu ambaye tunaongea, lakini unaweza ukaona sasa hivi na yeye mwenyewe kwenye comedy sasa hivi hafanyi. Kwa hiyo pia kustand kwenye comedy kwa miaka yote hiyo sio kitu kidogo. Mimi niko mpaka leo mzee, mimi natengeneza hela. Siwezi nikakaa nikakodisha gari yard bro. Yaani da, wallahi na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu. Sijawahi siku nikaenda yard na pesa yangu au kwa mtu anayekodisha magari nikakodisha gari. Kama nishawahi kufanya hivyo hata mara moja, Mwenyezi Mungu mwenyewe ajue cha kunihukumu.
Kwani sasa hivi una magari mangapi sasa hivi?
Sijawahi. Of course sasa hivi nina gari moja, nilinunua Discovery lakini ikawa inazingua kichizi. Sijui umenielewa, na mimi kwenye kitu gari sitaki kitu stress. Sasa hivi nina Mercedes Benz, lakini ina CC ndogo ambayo inanifanya nikaweza kumove from one place to another na nikawa very comfortable. Yaani kwenye gari napendaga gari kubwa za thamani, lakini isiwe pia inakunywa mafuta yani kama vile mwenda azimu.
Okay.
Kwa that's it mzee.
Sawa, comedian ambao wanakuja kuja sasa hivi tunaona wako kwa kina Ndalo, kina Eliudi, Woza, unaona nani ambaye unamuona unasema da bana huyu kijana noma sana?
Story. Nani?
Au wachekeshaji ambao pia mara nyingi wengi wanafanya stand up comedy, lakini pia watu tunaona comedy zao kwenye ma Instagram, YouTube kule. Nani ambaye pia unaona katika hii A list ya kina Eliudi, wa kina Ndalo, tumweke pia na Jolly Master?
Mimi naona ma comedians wengi wanafanya vizuri. Kuna comedian anaitwa Kicheche sijui. He's doing great. Kuna Eliudi yule si ndo anaingiza ingiza sauti sijui kwenye videos eh.
Yes,
Naonaga video zake yule jamaa kiukweli anafanya vizuri. Ndaro pia eh.
Ndalo, yeah.
Ndaro pia ni mtu ambaye pia anafanya vizuri. Wako wengi. Kuna huyu nani huyu
Jolly Master au?
anaitwa Cram sijui ni hivyo sijui Chris sijui Cram anafanya vizuri pia.
Ah, Cram, yeah.
Kwa hiyo ni watu ambao kiukweli wanajitahidi na mimi napenda vile yani.
Okay.
Napenda vile. So hivyo.
Wewe una shida wewe na Jolly Master eh?
Nani?
Jolly Master, wewe una shida naye?
Aha. Si kwa nini? Si yani
Unalijua lakini ile jina au ulijui?
unajua mimi watu mara nyingi huwa kwa sura hivi ndio naweza nikasema au kama nishawahi kumuona, lakini kwa majina hivi inakuwa kidogo mtihani mzee kumjua kila mtu jina. Kichwa changu kina vitu vingi mno, yani nina kazi kibao ambazo yani da labda uwe mshikaji wangu sana ndo ni mpaka tuwe niwe hata na kujua nini na nini.
Kwani wakina Eliudi sio ni washikaji zako au sio washikaji zako?
Nani?
Eliudi.
Sasa wale wanafanya vizuri kuona kutana navyo vitu vyao.
Ah, kwa hiyo Jolly Master afanye vizuri kihivyo.
Sijamjua huyo mtu nani, mwandishi wa habari au
Ah, ni mchekeshaji.
Uber. Mbona cheka? Sijui mimi.
Msimamo wako unaendelea kusimamia kwamba Harmonize pia humjui.
Harmonize.
Unasemaga humjui, unaona hujai kumsikia.
Unajua nyinyi waandishi wa habari mnakosea, ama Watanzania wengi wanakosea kitu kimoja. Mimi si DULLVANI, mimi kuna watu wananijua, kuna watu pia hawanijui. Kwa hiyo ukimuuliza mtu kuhusu mtu fulani akasema hamjui, yani usibishe kwa sababu wewe unamjua, mimi simjui.
Kwa hiyo humjui mpaka leo Harmonize.
Nani?
Harmonize.
Ndo
Msanii wa muziki wa Bongo Flava.
mziki upi? Mimi sijui. Bongo Flava hii. Sijamjua huyo kiukweli.
Mpaka leo humjui Harmonize.
Sijamjua mimi Bongo Flava la, kuna Platnumz Diamond, Rayvanny, Juma Jux, Bongo Flava, Mario.
Mario.
Kuna huyu ana bezi sasa hivi anakuja.
Jaiva.
Awe.
Naye unamjua.
Chino Wanaman, sijui ya mapiano ile nini. Au naweza nikasema ni watu ambao kiukweli mimi ndo nawasikia. Kwa mtu mwingine nisipomsikia mimi Jay Melody.
Kweli
Wengine mimi siwasikii.
yani wewe unachonishangaza ni kwamba unamkataa, kuna huyu unamkataa, Rick Ross amemtaja kutoka Marekani, Anamjua Rick Ross kamtaja Harmonize.
Ommy Dimpoz. Nani kamtaja? Sasa huyo Rick Ross naye inawezekana kamuona, mimi sijamuona. Kwa hiyo ndio maana nakwambia kitu ambacho wewe umekiona sio kila mtu kakiona. Au wewe mtu ambaye unamjua, mimi simjui. Mimi kuna watu hawanijui pia.
Ni msanii mkubwa ujue huyu Tanzania, Harmonize.
Nani kafanya nini? Yaani mimi sijui anafanya nini, ndo ubaya.
Rick Ross anafanya mziki mpaka Rick Ross kamtaja.
Upi kamtaja kwa kama mfanya mziki?
Anafanya mziki, yes. Alitaja baadhi ya wasanii wa Afrika ambao wanafanya vizuri na yeye akammention pia.
Msikie upi? Ah, mi bana simjamjua kusema ukweli. Kuna wasanii kama hao nilokutajia na wajua, lakini hao wengine huyo sijui nani. Nani?
Harmonize.
Nani?
Harmonize.
Mayonnaise.
Harmonize.
Sijamjua kusema kweli, nisamehe sana. Na kama nitakuwa nawakosea Watanzania mtanisamehe, simjui. Ah, serious. Napenda kucheka.
Una beef naye?
Sasa beef, mimi unaweza ukawa na beef na mtu ambaye umfahamu kaka? Raya beef mtu mjuane muonane hivi tete for simjui, sasa nakuaje na beef na mtu ambaye simjui?
Ah. Shoga yako sijamuona siku nyingi, amejificha wapi siku hizi?
Shoga yangu ndo nani tena?
Nana Dolls.
Ah, mi huyo mwenyewe huyo sijui huyo si anaigiza igiza huku DSTV. Namuonaga onaga tu kwenye event.
Hasa na zile comment ambazo mnakomentiana kwenye Instagram.
Ni yule dada ambaye anakuja kucomment sana ujinga kwangu.
Huyo huyo.
Ah, yule dada sijui, yani yule dada simuelewagi akili zake. Yule sijui kama ni mzima.
Kwa nini unasema sio mzima?
Sasa simuelewagi, mimi naonaga anakujaga tu ana diss anaondoka, ana diss anaondoka. Na mimi nikifano nikikuta comment yake na mimi naingia kwenye page yake na mdiss pia naondoka. Kwa hiyo simjuagi vizuri naye.
Ah, ndio maana kwa sababu humjui ndio maana mara nyingi wewe unamdiss naye anakudiss.
Nadhani kwa sababu si unajua tena, unajua mitandaoni kila mtu anataka sometimes kutembelea nyota na vitu kama hivyo. Kwa hiyo labda ni wale moja ya watu ambao wanataka kuflow na Viva ni Boy Dully.
Okay. Karini Simba yeye unamjua?
Nani?
Karini Simba.
Yaani wewe bwana chekanisho.
Na yeye humjui?
Karin Simba namjua. Karin Simba namjua.
Nimesema Nana Dolls humjui na Karini Simba naye humjui.
Karin Simba namjua, si yule dada fulani ana nyama. Yule namjua. Sasa yule ana nyama anaonekana. Wewe unanitajia huyu ana nyama kweli huyu? Nani Nana Dolls huyu anaonekana kabisa nyama hana. Hiyo ngumu kumjua mtu wa hivyo.
Kuna ya Jux nyumbani kwake ilifanyika pale by the way, na nilitegemea mtu kama Dullvani ningemuona, lakini pia at the end of the day nilimuona Kiredio akitrend pale, ambaye pia ni mchekeshaji, mara nyingi tunamuona pia content creator. Watu wakaanza kudai kwamba oh, Dullvani alikuwa close na Diamond, sasa hivi nafasi yake inaanza kuchukuliwa na Kiredio, kwamba sasa hivi umepunguza punguza sana ushikaji wako na Diamond. Shida ni nini?
Of course jana nilikuwepo pale kwenye party. Unajua watu wanachotakiwa kuelewa ni kitu kimoja msee. Kiredio nilimuona na yule kijana kiukweli ni ana adabu sana. He's a good guy sana sana. Nimekuwa nikichat naye way back nyuma, alinialikaga kwenye event yake, sikuweza kutokea na mimi nilikuwa na mambo mengi kama miaka 3 nyuma. The way anavo communicate na mtu, unajua kabisa huyu mtu ana adabu, ana respect. Sijui unanielewa eh? Kwa hiyo mimi sina shida naye. Speaking of kutrend na Diamond, sijui kuonekana naye, Diamond ni msanii mkubwa mzee. Diamond yeye ni kama keki eh? Kila mtu anaila pale ambapo yani inapokuwepo kwamba imekuja upande wake, sasa anaona upande mzuri anakula. Diamond ni mtu ambaye amekuwa akisupport kila mtu. Yani if you doing great, una moyo anakuona. Diamond ni mtu ambaye amekuwa pia anakusupport kwenye jambo lako. Alafu sasa mimi naweza nikasema mimi sasa hivi nimekuwa mzee, yani nipo miaka 8 kwenye game. Siwezi nikaendelea kufanya vitu sana ile yani sana kama vitu ambavyo labda nilikuwa nafanya nyuma. Kwa mfano, sio kuvuka, usinigombanishe.
Kuwa close na Diamond umevuka. Sasa si unawachia kina Kiredio si.
Usininukuu hivyo. Diamond ni kakaangu. Si hapana, Diamond tuna bro, Diamond is my brother. Yani is my brother, yani brother. Unajua brother is my brother yani.
Na mnawasiliana.
Vibaya mno. Yani Diamond ni mtu ambaye bro, mimi nilikuwa kuna show yangu nataka nipeleke pale Wasafi, sijui unanielewa. Nilimtext Diamond saa 8 usiku. Bro, 8 dakika 5, 8 dakika 6.
Akareply.
Platnumz ka reply, kesho njoo ofisini Dully, nitakuwepo tena, nitakuwa na kikao, come over. Nikaenda mpaka ofisini, nikapanda juu, nikakutana naye, akaniconnect na Jamali.
Sema tu kuna mambo yakawa yameingiliana. Sijui umenielewa, ndio maana hata show yangu pale haijaweza kuruka. Ila kila mtu unajua anahitaji nafasi kwa close na Diamond. Alafu Diamond ni mtu ambaye kiukweli akiwepo kwenye party, akiwepo sehemu, ni watu wanamzingira. Yaani hata ule mguu wa kwenda pale kukaa tena inakuwa yani ni ngumu. Kwa sometimes we give others chance.
Kipengele.
Unajua yani tunawapa watu wengine nafasi ili na wao wa shine. Diamond ni uwaridi bro. Huwezi kila saa ukasema unamganda, unakaa naye nini na nini. Yani tunawapa na ndugu zetu wengine nafasi waonekane, sababu Diamond ni mtu poa bro, anampa nafasi kila mtu. Kwa hiyo unapoona okay Kiredio yuko pale, ah basi sawa, let me hold back, yeye aende, kwa sababu yani sina noma naye, sijui umenielewa, nimekwambia tangu nyuma, ni mtu ambaye yuko poa.
Umwachie nafasi. Eh.
Sasa kwa nini umbanie, umwekee kinyongo, sijui unampa nafasi na yeye anachukua nafasi yake kwa muda wake, atakuja mwingine atamtumia, yani that's it. So mimi napenda, na hata kwenye ile video ile I mean party ya jana ya Jux ndio imefanya mimi pia nimemfollow Kiredio.
Ah, ukuja mfollow before.
Nilikuwa sijamfollow, lakini ile party ya jana imefanya nimemfollow kwa sababu yani nimependa kile kitu. Sijui umenielewa, yani I like that. He's doing great, anafanya vizuri.
Okay.
It's okay kwake kuwa hivyo.
Sasa naona shemeji anapiga hapa.
Au ndugu yangu yuko hapo ndani ananiulizia sana.
Ah. Hivi hujawahi kumposti shemeji yetu? Shida huwa ni nini? Kuna tatizo?
Hamna tatizo, ila sitaki ya mambo ya Dulla Makabila yale.
Eh.
Unajua sisi wakina Dulla tunapenda sana.
Eh.
Wallahi nakwambia mimi mwanamke wangu anajua jinsi gani ninavyompenda. Na tukipenda uwaga tunaonesha sana, yani kwamba beta sisi tukose, lakini mwanamke wetu yani yeye aonekane wa thamani hata kuliko hata sisi, hata kama sisi ni wakubwa kuliko vipi.
Eh.
Sijui umenielewa.
Eh.
Kwa hiyo sitakagi kumpost kwa sababu najua jamani kuna wazungu wengi mitandaoni huku. Wasije wakamchukua mke wangu.
Lakini
Of course na mwanamke mzuri wallahi na
kwa hiyo wazungu ndio wanaongoza kuchukua wanawake wa watu.
wewe na wewe bwana wazungu.
Eh? Wazungu wanaongoza kuchukua wake za watu eh?
Ah no, unaogopa tu hata Waswahili.
Lakini Dully wanasema bana kumposti mwanamke wako unaonyesha na jinsi gani unampenda.
Bro, nimetoka kumpost mke wangu Snapchat lakini namficha sana uso.
Mm.
Snapchat yangu, ah huyu naye da. Sorry. Oya.
Mm.
Sijui umenielewa ndugu yangu. Nimetoka kumpost juzi.
Eh. Umemposti eh?
Nadhani imeshafutika ile.
Ah, okay.
Lakini mtu ambaye nimekuwa nikimpost kila siku huyo hapa kaka.
Sema anaonekana mashallah
Bro, da.
ni mtu.
Acha tu nisimpost. Na mwanamke mzuri sana mdogo.
Na wewe ukiacha utalia kama alivyolia Dulla Makabila.
Nimekwambia sisi wakina Dulla tunapenda sana. Kwa hiyo mimi naweza nikalia hata zaidi yake. Yaani kulia sio shida zangu. Yeah.
Ah.
Ndio kaka.
Haina noma, pamoja mzee wangu.
Poa, usinitajie watu nisiowajua. Wewe vipi?
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.